Dalton, Sauli, familia ya Kweka. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya binti Mariam. Kwa muda mrefu tumekuwa pamoja kwa habari ya urafiki mpaka kufikia hii hatua ya leo. Lakini kipekee kabisa nimshukuru Mungu kwa nafasi ambayo Mungu amenipa kunikaribisha kwenye hii familia ya Mispa. Tofauti na kwamba imenikuza kiroho na kiimani, lakini pia imenitunzia mke wangu mtarajiwa, baba na mama mchungaji wangu, nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Lakini zaidi ya yote sitaacha kuwashukuru wana maombi kwa namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutuombea. Nina maneno mengi machache kidogo ambayo ni mengi, ila ninaomba kabla sijafanya hili jambo niseme tu, mimi niko hapa sio jeshi la mtu mmoja. Ninayo familia ambayo nimekuwa nikiishi nayo kwa upendo sana. Familia yangu kuna wametoka Machame, wengine wametoka Dar es Salaam. Ninaye baba yangu mdogo Mr. Charles Kweka, mtumishi wa Mungu, popote ulipo naomba usimame usalimie watu. Lakini pia ninaye shangazi yangu, shangazi yangu popote ulipo maisha, shangazi yangu mpendwa kabisa, naomba usimame usalimie kanisa. Mungu awabariki sana. Lakini pia ninaye mjomba wangu mpendwa kabisa, amekuwa akinilea sana, Askofu Menard, popote ulipo Askofu Menard, naomba usalimie kanisa. Ninaye mjomba wangu pia, mjomba Richard, naomba pia usalimie kanisa. Lakini pia ninaye kaka zangu, dada zangu wote kwa ujumla, wakiongozwa na kaka mkubwa, kaka Andrew, the big one, the big boss. Yes. Lakini pia ninao mama zangu wadogo, nadhani mama zangu wadogo wote waliopo na shangazi zangu, naomba wasalimie kwa ujumla katika namna ya kufupisha muda. Yes, Mungu awabariki sana. Dada zangu wanaitwa mawifi watarajiwa Kidawa, wapo nao. Kuna dada Agape, kuna Maria yuko hapa mbele, Maria ambaye ni majina ya mke wangu mtarajiwa yuko hapa mbele kabisa. Wasalimieni kanisa jamani, hata kwa kupunga mkono tu. Na wote ambao nimewasahau wameambatana pamoja na mimi, wadogo zangu Joseph, wote kwa ujumla wameambatana na mimi, kaka zangu kina Holiness, sijawasahau wote, naombeni msalimie kanisa. Nimemsahau mama yangu mzazi, huwezi kuamini. Huu ni upendo wa namna gani? Kiukweli, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema kuhusu mama, lakini namshukuru Mungu kwa ajili yake. Tangu nilipata kibali cha kuwa na wazazi, baba yangu na mama yangu, lakini Mungu pia alipata nafasi ya kumchukua mzee wangu, tukabakiwa na mama. Ninamshukuru sana kwa ajili yake, Mungu ambariki sana. Wamekuwa wakiungana kama familia pamoja na wajomba, mashangazi, baba zangu wadogo, tumeishi vizuri. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Mama, Mungu akubariki. Asanteni sana kanisa. Lakini mwisho kabisa na naomba nimalizie hili jambo kwa ajili ya huyu binti ambaye alikuwa akimsubiri kwa muda fulani hivi. Ya, najua ana kimuemue fulani kwa sababu pia mimi sio mtu wa kipolepole au? Ya, nakushukuru. Na kipekee kabisa nikushukuru sana Mariam pia kwa kunipa hii nafasi. Hii ni nafasi. Najua walikuja wengi sana, walimsumbua sana baba. Wakisema kwamba hivi ni vile, lakini Mariam akasema yupo kijana mmoja wa Kimachame atakuja tu, anachelewa chelewa lakini atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nizidi kuwatia moyo kanisa. Haikuwa rahisi. Kuna wimbo naupenda sana. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi. Haleluya. Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba.
Jamani, nimezungumza mambo mengi sana. Ninaona marafiki zangu wengi sana kwa mbali na familia yao. Kuna mtu anaitwa Amoni Matolo yuko kwa mbali, namuona Amoni Matolo. Mungu akubariki sana kwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Mariam, ninaomba ninakushukuru kwa heshima ulionipa kwa kuunganisha familia hizi mbili. Najua hii ni safari tumeanza. Mungu ana sababu na mpango kamili juu ya maisha yetu, lakini tuzidi kumuomba Mungu. Amina. Ninaomba sasa ufanye lile jambo la upendo. Sisi tumalize tu ili tukio, tuendelee na maisha yetu.
Sioni hata makofi na vigelegele kwa Yesu. Waandishi sasa, waandishi kazi kwenu. Basi mnaweza mkanigeukia mimi, mnaweza mkanigeukia mimi, mnaweza mkageuka huku madhabahuni, mnaweza kugeuka madhabahuni. Msijali, mtafanya yote, yaani zote mtafanya, ni haki yenu. Mnaweza kufunga macho yenu. Baba wa mbingu na nchi, hiyo ni pete ya agano la mwanzo katika uchumba. Baba, nawaweka watu hawa mikononi mwako, uwe pamoja nao katika safari hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa Yesu Kristo, amen.